Tarehe 13 mwezi uliopita, Rais Uhuru Kenyatta alipokezwa mswada wa kuzipiga msasa sheria za uchaguzi ili autie sahihi. Zoezi la kuupitisha mswada wenyewe likigubikwa na utata baada ya wabunge wa muungano wa NASA kususia vikao vya bunge, huku wakidai juhudi za Jubilee zilikuwa sawa na kuzibadilisha sheria za mechi kabla ya kipenga cha mwisho kupulizwa.
But when the bill was brought to me for signature as president, I was also compelled by my own conscience to go back to the origins of law. If an act of parliament is a direct expression of the will of the people, are the people happy with the law?
Siku 14 baadaye, mswada huo umekuwa sheria moja kwa moja licha ya Rais Kenyatta kutoutia sahihi. Kulingana na taratibu za utunzi wa sheria, Kenyatta alikuwa radhi kuutia sahihi mswada huo ili uwe sheria au kuurejesha bungeni na kutoa sababu za kutoutia sahihi, na iwapo bunge halingeweza kupata angalau wabunge 233 kubatilisha maoni ya rais, basi mswada ungeidhinishwa huku ukiyajumuisha maoni yake.
And because the law must be founded on reasoned national consensus, I listened to these voices and I did not sign that new bill into law.
Hata hivyo, kulingana na kipengee 115 cha katiba, iwapo katika muda wa siku 14 rais hatakuwa ametoa kauli yake kuhusiana na mswada, basi moja kwa moja utakuwa sheria.
The rule of good law does not discriminate. It gives us the right to act and the right not to act, the right to vote and equally the right not to vote.
Tayari upinzani umeibuka kuhusu sheria hiyo, huku mashirika mawili ya kijamii AfriCOG na Katiba Institute yakiwasilisha kesi katika mahakama kuu yakidai sheria hiyo inakiuka katiba. Mashirika hayo yanatarajiwa kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo kupinga matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa siku ya Jumatatu. Haya yanajiri huku mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing akiwasilisha kesi katika mahakama ya upeo kushinikiza muungano wa NASA na kinara wake Raila Odinga kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kususia marudio ya uchaguzi wa urais ulioandaliwa tarehe 26 mwezi uliopita. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.